Msimu wa pili sehemu ya 7. Simulizi inaitwa Mpango Maalumu. Mimi ninaitwa Felix Mwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 6, pale ambapo tulikuwa tumeshia. Ilikuwa ni pale ambapo Bwana Jerome alikuwa amempigia simu Mheshimiwa Rais. Lengo ilikuwa ni kumweleza kwamba zoezi la kutekeleza zile chupa zote 12 za kirusi lilikuwa limefanikiwa vizuri, na rais alikuwa anatoa pongezi zake kupitia mawasiliano hayo kwa njia ya simu. Kilichokuwa kinafuata sasa ilikuwa ni kwenda kumhoji zaidi Bwana Abdul Tariki aweze kuzungumza mipango mingine hii ya CIA ili waweze kuizima kabisa ndani ya nchi hii ya Tanzania, hatimaye nchi kuwa salama kabisa. Hii ni sehemu ya 7. Mheshimiwa Rais, nilikuwa nataka nikujulishe tu kwamba zoezi limekamilika vizuri na kwa mafanikio makubwa sana. Jerome alikuwa anazungumza vile na alimweleza rais namna vile zoezi lilivyokuwa limekwenda. Vijana, kusema ukweli, asanteni sana kwa kazi kubwa mliofanya na kuilinda taifa hili. Mmeyaweka hatarini maisha yenu ili kusudi kuwa kwa ndugu zenu wa Tanzania. Hongereni sana vijana wangu. Mungu awabariki sana. Na mara baada ya zoezi hilo kukamilika, wa jamaa sasa Perfect pamoja na mwenzake wataondoka na hayo makasha na watayapeleka kwenye sehemu salama kabisa. Basi sawa Mheshimiwa Rais, nashukuru sana. Vipi yule jamaa mmekwisha mhoji? Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunamaliza kwanza swala hili kubwa, na sehemu inayofuata kwa sasa hivi ni kuanza kumhoji kusudi atueleze kila kitu ambacho anajua. Basi sawa Jerome, asanteni sana kwa mara nyingine tena, na ninawahakikishia kwamba niko pamoja na nyinyi, kwa hivyo msikate tamaa kwa hiki ambacho mnafanya. Endeleeni kupambana mpaka tutakapoishinda vita hii kubwa iliyoko mbele yetu. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Mungu awabariki sana vijana wangu na watangulia katika misheni hii ngumu ambayo ni misheni ya kulipigania taifa letu. Mtanijulisha kila hatua ambayo mtakuwa mnapiga, na kama mtahitaji msaada muda wote basi msisite kuniambia. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Tunashukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Jerome alizungumza vile kisha simu hiyo ilikatwa. Perfect alimwelekeza Jerome awapeleke katika uwanja wa ndege wa jeshi. Jerome alifuata maelekezo hayo na moja kwa moja wakaelekea katika uwanja wa ndege wa jeshi ambako huko kulikuwa na ndege maalum ya jeshi ambayo ilikuwa inawasubiria. Kasha kubwa ambalo lilikuwa limetiwa makasha yale madogo madogo 12 ambayo yalikuwa na hewa yenye kirusi liliingizwa katika ndege. Waliagana na akina Perfect na kisha walipanda gari na kurejea kule nyumbani kwa Abduli. Waliporejea waliwajulisha wenzao kila kitu vile ambavyo kilikuwa kimekwenda na wote wakapongezana. Sasa tumeshamaliza sehemu moja na nchi tumefanikiwa kuiacha ikiwa salama kabisa. Haikuwa ni kazi nyepesi pamoja na kuikamilisha sehemu hiyo ambayo ilikuwa hatari zaidi, lakini bado tuko na sehemu iliyobaki. Kwa sasa tayari jamaa wameona kwamba kirusi kimesambaa, lakini bado kazi haijaisha. Abduli anatakiwa kufa. Na kabla yote Abduli anapaswa kuwasiliana na Shauni Shao kusudi ampatie mrejesho wa kazi ambayo ameifanya, na kisha wataagana kabla ya kujichoma sindano na kufariki dunia. Hapo ndio ndoa yao itakuwa imeishia hapo. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu na kisha wakamfuata Bwana Abduli. Abduli, tunamshukuru sana kwa ushauri wako na mpango ule umefanikiwa kabisa, na kwa sasa nchi iko salama kabisa. Na kwa mujibu wa makubaliano yetu ni kwamba Bwana Shauni alikuwa anataka umpige simu mara tu mara utakapomaliza zoezi la usambazaji wa kirusi hicho. Kwa hivyo tunakupatia nafasi ya kumpigia simu na kuzungumza naye kusudi umuage. Sawa sawa. Naombeni simu yangu. Alizungumza pale Abduli. Alipewa simu yake na kisha akaiwasha na kuitafuta namba ya Shauni Shao na kumpigia. Abduli, vipi, ni kitu gani ambacho kilikufanya ukazima simu? Nilikutafuta sana bila kuwa na mafanikio. Vipi, unaendeleaje? Samahani sana mzee Shauni, nililazimika kuzima simu kwa sababu sikuwa nataka mawasiliano na mtu yeyote ule kwa siku ya jana. Vipi familia yangu wanaendeleaje huko, amefika salama? Wanaendelea vizuri kabisa. Jana walifika Nairobi wakapanda ndege kuja Marekani.
Hivi sasa naamini kabisa wako angani wanakuja huko Marekani. Watakuwa salama kabisa kama nilivyokuahidi. Sawa sawa Bwana Abduli. Nashukuru sana Mzee Shauni. Naomba utimize ahadi zako kama ambavyo tumekubaliana. Kila kitu ambacho nimekuahidi kitatekelezwa vizuri kabisa Bwana Abduli. Ehe, nipatie mrejesho wa kazi yetu inaendeleaje? Tayari nimeshamaliza kusambaza kirusi katika kumbi kubwa kubwa zote zenye watu wengi kama ambavyo tuliahidiana. Kusema ukweli lilikuwa ni zoezi refu sana, lakini limekwenda vizuri na lote limekamilika vizuri sana Bwana Abduli, na hata sisi pia tulikuwa tunafuatilia na tunashukuru sana kwa jambo hili kubwa kuweza kufanikiwa. Nashukuru sana Mzee Shauni. Na kwa kuwa nimeshamaliza kazi sitaki kuendelea kupoteza muda, kwa sababu mapambazuko tayari yanakaribia. Natakiwa nilale kabla jua halijatoka. Sawa, lakini sasa Bwana Abduli, mimi nakushukuru sana kwa yote. Ninarudia tena kukuhakikisha kwamba familia yako yote watakuwa salama kabisa na wataishi maisha ya kifahari hata mara baada ya wewe kufariki dunia. Nashukuru sana mzee. Kwa heri. Asante, kwa heri pia Abduli. Mara baada ya mazungumzo kuisha, Abduli alikata simu. Gosugosu alichukua simu na kisha kuizima kabisa. Nashukuru sana Bwana Abduli kwa jambo kama hili ambalo limefanikiwa, na hivi sasa zoezi limefika 95%. Bado kuna 5% tu, nazo ni Jerome kuja asubuhi kukukuta umekufa ili kusudi aweze kumjulisha Bwana Shauni. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu na kisha kuitazama saa yake. Inakaribia saa 12 sasa hivi, muda ambao Jerome anatakiwa kuja kukukuta ukiwa umekufa Bwana Abduli. Alizungumza pale Papi Gosugosu na kisha akamshusha Abduli na kumweka kwenye sofa na maandalizi yalianza. Saa 12:30 Jerome akampigia simu Shauni Shao. Jerome, vipi habari yako? Salama tu mzee Shauni. Nimefika hapa nyumbani kwa Abduli kama ambavyo ulinielekeza, nimebonyeza kengele ya geti, hakuna ambaye anajibu. Nikalazimika kupanda kwenye geti na kisha kuingia ndani. Nimekutana na kitu cha kustua sana mzee. Ni kitu gani ambacho umekikuta humo ndani? Shauni aliuliza pale swali. Nimekuta Abduli amelala tu kwenye sofa mzee. Sina hakika kama atakuwa ni mzima huyo. Nilikwambia uingie humo ndani ukiwa umejikinga, umefanya hivyo Bwana Jerome? Ndio, nimejikinga vizuri kabisa mzee. Nimevaa barakoa pamoja na mikononi nimevaa gloves pia. Vizuri sana. Sasa nilikuwa naomba umsogelee Abduli kujua kama ni mzima ama atakuwa amekufa. Alizungumza vile Bwana Shauni Shao, na mara baada ya dakika kama moja hivi ama mbili Jerome alizungumza. Hana uhai kabisa Abduli mzee. Naona amekwisha aga dunia. Na pembeni yake naona kuna sikiliza Jerome. Kabla hata Jerome hajamaliza kuzungumza, mzee Shauni akamkatiza pale pale. Nataka ufanye mpango kuondoa huo mwili wa Abduli na azikwe kimya kimya bila mtu yoyote kujua. Vipi hilo linawezekana? Ndio, linawezekana vizuri kabisa mzee. Vizuri sana. Nataka kabla ya kwenda Arusha hakikisha mwili huo umezikwa. Na mara baada ya hapo hakikisha nyumba hiyo yote imepuliziwa dawa kila sehemu na asiingie mtu yoyote mpaka pale atakapokuja yule mtu ambaye nilikuambia atakuja kuishi humo. Basi sawa mzee, nitafanya kama ambavyo unanielekeza. Sawa, nashukuru. Siku hii ya leo hakikisha na miili yote ya familia yake inazikwa kimya kimya pia. Kila kitu kitakamilika vizuri kabisa mzee. Na mara baada ya kumaliza kuzika mwili wa Abduli nitapanda helikopta kuelekea Arusha ambako nitaizika miili hiyo. Mara baada ya kukamilisha mazoezi yote mawili nitakujulisha. Sawa sawa Jerome, basi anza mara moja kushughulikia hilo swala sasa hivi. Lakini pia kabla sijasahau, kesho zitaingia shilingi milioni 120 katika akaunti yako. David atakujulisha kila kitu sawa sawa. Hiyo ni kama asante tu kwa ajili ya kazi kubwa na nzuri ambayo umeifanya katika hiki kipindi kifupi ambacho tumekupatia majukumu. Mambo yatakuwa mazuri zaidi. Endelea kuwa mwaminifu na kufanya kazi vizuri kama ambavyo unafanya. Nashukuru sana mzee Shauni, na kuahidi nitafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana. Sawa basi, tutaendelea tu kuwasiliana. Alizungumza pale Shauni na kisha kukata simu. Sasa jamani, hapa zoezi naona limefika asilimia kama 98 hivi. Asilimia 2 zilizobaki na kuizika miili ya Abduli pamoja na familia yake. Alizungumza pale Bwana Jerome. Umekuwa na usiku mrefu sana leo, Lakini ni usiku wenye mafanikio makubwa sana. Hongereni sana kwa mara nyingine tena jamani. Nafikiri Ruby pamoja na Nawali muandae kifungua kinywa na kisha tutamrejesha Abduli SNSA kule akatazamwe na madaktari kabla hatujaanza kuhojiana naye kwa kina. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu. Majira ya saa 4 za asubuhi, Jerome alimpiga simu Shauni Chao. Jerome, vipi habari za huko, mambo yamekwendaje? Shauni, nimekupigia simu hapa nikujulisha kwamba kila kitu kimekamilika vizuri kabisa na tayari Abduli amezikwa na hakuna yeyote ambaye amegundua chochote kile kuhusu Abduli. Nashukuru sana Bwana Jerome na asante sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Mara baada ya kuikamilisha hiyo kazi ninakwenda Arusha sasa mzee kukamilisha kuizika miili ya familia yote ya Abduli kama ambavyo nilikujuza. Nitakapokamilisha nitakujulisha pia na hilo. Sawa sawa Jerome, utanijulisha pale zoezi litakapokuwa limekamilika. Alizungumza vile Bwana Shauni na kisha kukata simu ile. Kazi imeshamalizika kabisa Bwana Abduli. Na kuanzia sasa jina lako la Daudi Faizani litafutwa rasmi kabisa kwa sababu tayari umeshakufa. Utapewa jina jingine kabisa utakalokuwa unatumia. Na kwa sasa hauko tena katika kitanzi cha wale jamaa. Uko huru na utaishi maisha yako mazuri kabisa na ya amani ukiwa na familia yako hapa hapa Tanzania. Utakuwa huru kufanya biashara yako yoyote ile halali hapa nchini itakayokusaidia kuendesha maisha yako pia. Serikali pia itakuwekea mazingira mazuri ya kuishi na kufanya biashara. Lakini hayo yote yatakamilika mara baada ya kufanya mazungumzo ya kina hapo baadaye. Na kwa sasa tunakupeleka kule SNSA ukaangaliwa maendeleo yako ya afya na madaktari. Alikuwa anazungumza pale Bwana Jerome mara baada ya kumaliza kuzungumza na mzee Shaun. Lakini Jerome, mimi nilikuwa na shauri wewe uonio pamoja na Agai mumpeleke Abduli SNSA. Mimi na akina Ruby ndio tutabaki hapa. Hatuwezi kupasha hapa mahali bila kuwa na uangalizi wowote ule. Abduli atakapotibiwa atarudishwa hapa, na naomba sana utakaporejea uje na vijana kadhaa ambao watailinda hii nyumba na kuhakikisha hakuna mtu yeyote ambaye anaingia hapa. Alizungumza pale Bwana Papi Gusugusu. Abduli alipakiwa kwenye gari la ugonjwa la SNSA na kisha kupelekwa hospitali. Jamani, mimi nilikuwa naomba mniruhusu nielekee nyumbani nikaoge kidogo alafu nitarejea tena baadaye. Alizungumza pale bidada wa kuitwa Nawali. Hakuna tatizo kabisa Nawali. Ruby, wewe hutaki kuoga? Nenda Nawali. Na mazungumzo kidogo na Gosugosu hapa. Alizungumza pale Ruby na Wali akaelekea nyumbani kwake. Na vipi ulikuwa unasemaje tena Ruby? Gosugosu aliuliza vile. Gosugosu alimwambia kitu gani Onio? Kwani amekwambia kitu gani? Amesema kwamba umempatia vitisho akae mbali na mimi eti? Ndio nimefanya hivyo Ruby. Ni kwa nini lakini Gosugosu ananipangia maisha yangu mimi? Ni kwa sababu Onio sio mtu sahihi kabisa kwako. Wewe ni nani sasa wa kunipangia nani wa kuwa naye lakini Gosugosu? Mbona mimi sijawahi kabisa kuingilia maisha yako Gosugosu? Naomba na wewe usiingilie kabisa maisha yangu tafadhali sana. Lakini Ruby, mimi nakwambia kweli kabisa kwamba Unio sio mtu sahihi kabisa kwako, hakufai. Kaa mbali naye kabisa Unio. Sikuelewa kabisa Gosugosu, kwa nini unafanya mambo kama haya? Maisha yangu wewe na maamuzi yangu mimi yanakuhusu kitu gani wewe? Yananihusu ndio. Na ndio maana nakulinda Ruby. Kunilinda? Ruby aliuliza pale kwa mshangao kweli kweli. Ndio maana nakulinda. Ni kwa nini unanilinda Gosugosu? Kwa sababu nakupenda Ruby. Alizungumza pale Gosugosu na kisha kumfanya Ruby atoe kicheko. Alibaki alikuwa amesimama tu na huku alikuwa anashangaa. Tukielekea huko Addis Ababa, Ethiopia, ilikuwa ni kama saa 3:22 hivi za asubuhi. Ndege ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole jijini Addis Ababa, Ethiopia. Rais pamoja na ujumbe mdogo wa watu walioongozana nao walishuka na kisha kuingia katika magari na msafara ukaondoka kuelekea kwenye jengo la Umoja wa Mataifa ambako huko ndio kulikuwa kunafanyika mkutano maalum wa dharura wa wakuu wa nchi na serikali wanachama wa Umoja wa Afrika, mkutano ulioitishwa na mwenyekiti wa umoja huo ambaye ni Rais wa Misri. Rais wa Tanzania ndiye ambaye alikuwa wa mwisho kabisa kuwasili katika huo mkutano ambao ulikuwa umepangwa kuanza saa 4 za asubuhi.
Wakuu wa nchi zote wanachama walihudhuria isipokuwa baadhi ya nchi ambazo zilikuwa zimevuliwa wanachama kwa kukosa sifa. Mara baada ya kipindi cha viongozi kusalimiana, kikao kilifunguliwa rasmi kabisa na mwenyekiti aliweka wazi ajenda ya kikao kwamba ilikuwa ni kutafuta suluhu ya mapinduzi ya kijeshi ambayo yanaendelea kutokea sehemu mbalimbali barani Afrika. Alitoa hotuba yake ambayo ilikuwa ni ndefu kidogo na kueleza kwa kina ukubwa wa tatizo na mapinduzi ambayo haya yanatokea katika baadhi ya nchi za Afrika na namna vile ambavyo yanaathiri juhudi za bara hili la Afrika kujiletea maendeleo lenyewe. Mara baada ya hotuba ya ufunguzi wa kikao, wakuu wa nchi walianza kutoa michango yao namna vile ambavyo wanaweza kupata suluhu ya mapinduzi ambayo haya yanaendelea kutokea barani Afrika. Ikafika zamu ya Rais wa Tanzania kutoa mchango wake. Waheshimiwa viongozi wenzangu, habari za muda huu. Ni wazi kabisa kwamba ninafurahi kusimama mbele yenu leo hii ili kusudi kuwasilisha mchango wangu katika kikao hiki muhimu kabisa cha kutafuta suluhu ya mapinduzi yanayoendelea kutokea sehemu mbalimbali katika bara letu la Afrika. Awali ya yote, mara baada ya kupata mwaliko wa kikao hiki, nilitoa taarifa kwamba sintoweza kuhudhuria na nilikuwa niwakilishwa na makamu wangu wa rais, lakini katika dakika za mwisho kabisa ikanilazimu kubadilisha ratiba na kuja mimi mwenyewe. Mchango wangu ambao nitautoa kwa kutumia lugha ya Kiswahili hautakuwa ni mrefu sana. Nimeupa kichwa cha habari, mpango maalum. Ndugu viongozi, napenda nianze mchango wangu kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha sisi sote hapa leo ili kusudi kujadili mambo muhimu yanayohusu bara letu la Afrika. Napenda sana kuwashukuru pia viongozi waasisi wa mataifa yetu yote ambao walipambana na kulikomboa bara hili kutoka kwa makucha ya wakoloni waliotutawala kwa kutunyonya kwa miaka mingi iliyopita. Na kwa sasa nchi zote katika bara zima la Afrika ziko huru. Hakuna hata nchi moja inayotawaliwa na wakoloni. Na ndiyo maana yakafanyika maamuzi ya kubadilisha umoja huu kutoka OAU na kuwa AU mwaka 2001. Waheshimiwa marais wenzangu, kuna jambo ambalo hatupaswi kabisa kulisema kwa uoga wala kulionea haya, kwa sababu ndilo kiini cha yeyote yanayoendelea barani Afrika. Tunapaswa kulisema jambo hili bila haya ili kusudi tuweze kulitafutia suluhu, na kama tutafanikiwa katika jambo hili, basi hatuwezi kabisa kusikia haya mapinduzi ama migogoro isiyokwisha ndani ya bara la Afrika ikiendelea kutokea. Mwanzo nilianza kwa kuwashukuru waasisi wa mataifa yetu ambao walipambana kwa kila namna wakatukomboa kutoka ukoloni tukawa huru kabisa kujitawala sisi wenyewe. Huo tunaita kwamba ni uhuru wa kisiasa. Nchi zote za Kiafrika zina uhuru wa kisiasa hivi sasa. Na ukweli ambao mara nyingi hatutaki kabisa kuusema ni kwamba tuko huru kiuchumi. Mabeberu waliotutawala walitupatia uhuru wa kisiasa, lakini hawako tayari kutupatia uhuru wa kiuchumi mpaka sasa hivi, kwa sababu ambazo wao ndio wanazijua. Na hiki ndicho kiini cha tatizo hili ambalo tunalijadili hii leo na matatizo mengi ambayo yanalikumba bara letu la Afrika. Mwenyezi Mungu amelijalia bara letu la Afrika utajiri mkubwa sana wa rasilimali ambazo wenzetu hawana. Lakini pamoja na utajiri huu mkubwa ambao tulionao, bado hatuko huru kutumia rasilimali zetu wenyewe kujiendeleza kimaendeleo. Zipo nchi za Afrika zimejaliwa kuwa na rasilimali za mafuta. Lakini hebu tujiulize maswali. Mafuta hayo yanachimbwa na mataifa hayo? Mafuta hayo yanawasaidia raia wa nchi hizo? Ukipata majibu ya maswali hayo utapata jibu la hapana. Mafuta yanachimbwa na makampuni ya kigeni na wafaidika wakubwa ni wao tu. Nchi yenye rasilimali inapata kitu kidogo mno. Hatuna uwezo wa kusema hapana kwa wakubwa. Zipo nchi nyingine ambazo zimejaliwa madini mengi tu. Lakini hebu tujiulize yale maswali ya mwanzo. Nani ni mnufaika mkubwa wa madini hayo katika hizo nchi? Jibu ni kwamba wanufaika wengi wa rasilimali za Afrika ni watu kutoka nje na sio wale wenye mali. Rasilimali hizi hazitadumu milele. Itafika muda zitakwisha, lakini zitatuacha katika umaskini mkubwa. Wanatujaza fikira potofu kwamba kuwa na rasilimali ni laana.
Huu ni ujinga mkubwa sana. Kuwa na rasilimali ama kuwa na utajiri sio laana. Wanasema hivyo kwa sababu wanatengeneza migogoro mahali penye rasilimali ili kusudi waweze kuingia na kuchota rasilimali hizo zote kama vile mali haina mwenyewe. Mifano iko mingi kabisa, siwezi kuitaja yote, lakini mifano iko mingi kabisa. Rais wa Tanzania alikuwa anazidi kuzungumza pale kwenye mkutano huo na aliendelea tu kuzungumza. Ndugu viongozi, wakati naanza kutoa mchango wangu nilisema kwamba mchango huu nimeupatia kichwa cha mpango maalum. Ni kwa nini mpango maalum? Wazee wetu walianza kuandika kitabu cha historia ya Afrika na mpaka sasa zimekwisha andikwa sura nyingi katika kitabu hicho. Sisi viongozi tulioko madarakani tunapaswa kuhitimisha kuandika kitabu hicho pia. Tutahitimisha kwa kuandika sura ya mwisho yenye mpango maalum katika kitabu hicho. Sura ya mwisho ni ipi? Sura ya mwisho itakuwa na kichwa ukombozi wa kiuchumi. Kitabu kilianza na sura yenye kichwa cha ukombozi wa kisiasa na sisi tunamaliza kwa sura ya ukombozi wa kiuchumi. Naamini kabisa kwamba mnanielewa ndugu zangu, haya yote mlionisema. Kitabu ambacho nazungumzia hapa sio kitabu cha kuandika kwa kalamu bila matendo. Sura ya mwisho hatuiandiki kwa kalamu bali kwa kupambana, na sio mapambano mepesi hata kidogo, kwa sababu mabeberu wameweka mirija imara kabisa katika bara letu, wakinyonya utajiri wetu na kuzinufaisha nchi zao huko za Ulaya na Amerika. Kwa sasa, kutokana na mapinduzi makubwa ya viwanda, kuna uhitaji mkubwa wa malighafi za viwandani. Mnadhani ni wapi malighafi zinapatikana? Hakuna kwingine kokote kwenye utajiri mkubwa wa malighafi zaidi ya barani Afrika peke yake. Kwa hivyo basi, tunapotaka kukata mirija yao hawakubali. Watakuwa ni wakali mno, na viongozi watakaokuwa tayari kupigana vita hii kwa maslahi mapana ya nchi zao na bara zima la Afrika hawatabaki kabisa kuwa salama. Watapigwa vita kali mno kila siku, watashambuliwa kila upande. Wale watakaosimama imara na kupambana hadi mwisho watazikimbia hata nchi zao. Inawezekana kabisa tusifanikiwe kabisa kushinda hii vita, lakini tutakuwa tumeweka misingi mizuri kwa wale ambao watakuja baada yetu kuendelea pale ambapo tulikuwa tumeishia kuandika sura hii ya mpango maalum. Sio sura ambayo itakayokuwa inaandikwa kwa siku moja ama mwaka mmoja tu. Ni sura itakayoandikwa kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu ya ugumu wa mapambano haya ambayo yako mbele yetu. Haya ni mapambano ya kuchukua kijiko cha chakula chetu ambacho mabeberu wenye njaa wanakipeleka mdomoni mwao. Ni wazi kabisa kwamba hawawezi kabisa kukubali, kwa sababu tukichukua chakula chetu hakuna kwingine ambako wao wanaweza kupata chakula hicho. Kwa hivyo lazima watafanya kila ambalo wanaweza kuhakikisha tunashindwa kabisa kujiweka huru. Sura yetu ya mwisho tunaanza kuiandika kwa kuhakikisha hakuna nchi katika bara zima la Afrika ambayo itatawaliwa kijeshi. Lazima nchi zetu zote za Afrika zitawaliwa kwa serikali ambazo zinachaguliwa kidemokrasia na wananchi. Viongozi pia lazima waheshimu katiba za nchi zao ambazo wanaapa kuzilinda. Na kwa kuanzia tunashauri tuanzie Santo Gomeo. Tunatakiwa kuiondoa madarakani serikali ya kijeshi na kuwapatia wananchi fursa ya kidemokrasia ya kuchagua kiongozi ambaye wao wanamtaka kupitia uchaguzi huru. Hatuwezi kuondoa serikali ya kijeshi kwa vikwazo. Vikwazo vinaumiza wananchi ambao hawana hatia. Vikwazo haviwaumizi wale ambao wako juu ya serikali. Kimahususi kwa nchi kama Santo Gomeo, tunapaswa kupeleka jeshi maalum ambalo litamuondoa kiongozi wa kijeshi na kuirejesha serikali kule ambako ilikuwepo, ambapo tunaishinikiza kufanya uchaguzi mkuu na wananchi wachague kiongozi wao ambaye wao wanamhitaji. Waheshimiwa marais, nilisema mchango wangu mimi utakuwa ni mfupi, naamini nimeeleweka vizuri. Nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Alimaliza kutoa hoja yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mjadala mkali uliibuka mara baada ya hotuba ile. Baadhi ya marais walikubali mpango wa kupeleka jeshi nchini Santo Gomeo kuondoa utawala wa kijeshi, na wengine walipinga kabisa wakidai kwamba kupeleka jeshi itakuwa ni kuingilia mambo ya ndani ya nchi.
Ili lazima kura ipigwe na waliokubali jeshi lipelekwe Santo Gomeo wakawa ni wengi zaidi ya wale ambao walikuwa wanapinga kwamba jeshi lisipelekwe huko Santo Gomeo. Likaibuka tatizo jingine la namna gani ya kulipata jeshi ambalo ndilo litapelekwa Santo Gomeo na nani atakayelihudumia. Ni Tanzania pamoja na Misri pekee yao ndizo ambazo zilikuwa tayari kutoa wanajeshi wake ili kusudi kwenda kupambana na wale waasi kule Santo Gomeo. Afrika Kusini ilikubali vikosi hivyo kuweka kambi yake nchini humo kwa sababu nchi hiyo iko karibu kabisa na nchi hii ya Afrika Kusini. Kuhusu gharama, walikubaliana nchi zitakazotoa majeshi zigharamie zenyewe wanajeshi wake. Hatimaye kikao kilimalizika na marais wakaondoka. Ni vigumu sana kwa bara la Afrika kujikomboa kiuchumi kwa sababu kuna marais ambao ni vibaraka wa mabeberu kabisa. Na hilo nimelijua leo. Kwa hivyo hawawezi kabisa kukubali kupigana na watu ambao wanawasaidia kuingia madarakani. Hii inabaki kuwa ni vita ya nchi moja moja tu, na sio vita ya kusema kwamba tuunganishe wote nguvu kusudi tushinde. Kila nchi itapambana wenyewe tu kujikomboa kiuchumi. Nashukuru sana nchi ya Misri kwa kukubali kuungana na vikosi vya Tanzania kwenda chini Santo Gomeo ili kusudi kuondoa kabisa utawala wa kijeshi kule. Na kwa gharama zozote zile, lazima Matayo Mulombi arejee nyumbani akiwa mzima kabisa. Na ni lazima nihakikishe Profesa James Jackson pia anapatikana. Ni mtu muhimu sana kwa Tanzania na kwa dunia kwa ujumla. Alikuwa anawaza vile tu Mheshimiwa Rais wakati akiwa kwenye ndege anarejea Tanzania akitokea huko kwenye mkutano wa kimataifa wa Umoja wa Afrika huko Addis Ababa, Ethiopia. Kwa sekunde chache bidada Ruby alibaki alikuwa anamtazama tu Papi Gosugosu kama vile ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kumuona. Alitikisa kichwa tu alafu alitoa kicheko kuonyesha kwamba kauli ile ilikuwa imemfurahisha kweli kweli. Mbona unanicheka sasa Ruby? Gosugosu aliuliza pale swali. Nalazimika kucheka Gosugosu kwa sababu ni kama naona ni maajabu hivi. Kwa hivyo mtu kama mimi siruhusiwi kabisa kukupenda ama? Hapana, simaanishi kama hivyo Gosugosu. Lakini ni vile tu sikuwa nimetegemea kabisa jambo kama hilo lingetokea kwa mtu kama wewe. Na ndio maana nikakuuliza swali, mtu kama mimi siruhusiwi kukupenda Ruby? Lakini Gosugosu, kwa muda mrefu sana tumeishi kama ndugu mimi pamoja na wewe. Wewe pamoja na Matayo ni zaidi ya marafiki kwangu mimi. Nyinyi ni kama kaka zangu kabisa Gosugosu. Nakumbuka kwamba uliwahi kuwa na mahusiano na Matayo. Lakini kumbuka kwamba ulishawahi kuwa na mahusiano na Matayo Ruby. Ni kweli kabisa Gosugosu, lakini hiyo ilikuwa ni muda mrefu uliopita. Kwa sasa tunaheshimiana kama kaka na dada tu. Lakini Ruby, mimi hisia zangu ambazo niko nazo kwako ni za kweli kabisa. Sijawahi kabisa kuishi kumpenda mtu kama ambavyo nakupenda wewe Ruby. Na ndio maana ukaamua kumchukia mpaka uoni, si ndio Gosugosu? Ruby aliuliza vile swali. Hapana Ruby, mimi simchukii Unio. Bali ni vile tu namuonea wivu. Amekuja juzi tu hapa lakini amefanikiwa kupata nafasi ndani ya moyo wako kweli. Mimi ambaye niko na wewe kwa miaka mingi na baki na shangaa tu na kuumia. Kwani ulishawahi kunieleza kama unanipenda Gosugosu? Uliamua kuzificha hisia zako moyoni, mimi nisingejua chochote. Sikiliza Gosugosu, nikwambie kitu ambacho kinaweza kikakusaidia. Unapompenda mtu acha kuficha hisia zako, sawa? Mweleze wazi kabisa ajue kama wewe unampenda, ili kusudi kama naye anakupenda pia, basi atakupatia nafasi katika moyo wake. Kuchelewa chelewa ndio hivyo, utakuta ameshachukuliwa. Sijaficha hisia zangu Ruby, na ndio maana nimeamua kukuambia ukweli. Umechelewa Gosugosu. Na hata kama ungewahi kuniambia, lakini mimi sina hisia zozote za mapenzi kwako wewe. Wewe ni rafiki yangu Gosugosu, ni kaka yangu pia, ni mlinzi wangu vile vile. Siwezi kabisa kuingia nawe katika mapenzi. Utanisamehe kwa hilo. Lakini sasa Ruby, mbona kwa Matayo ulikubali? Alikuwa na hoji vile bwana Gosugosu. Ruby alishika kidogo alafu alizungumza. Matayo ni Matayo tu Gosugosu. Hakuna kama yeye, sawa sawa. Na tena sikufichi Gosugosu. Japokuwa hivi sasa tunaheshimiana sana kama kaka na dada, lakini hakuna mwanaume aliyewahi kunikaa moyoni kama yeye. Nitampenda mpaka siku naingia kaburini.
Matayo is very special. Naomba usimweleze maneno kama haya, ibaki kwa siri yako Gosugosu, sawa? Da. Gosugosu aliishia kuguna tu mara baada ya kupewa majibu haya. Lakini pia vile vile Gosugosu, nakuomba sana usimchukie Unio, sawa? Mimi sijalazimishwa na mtu yeyote kutoka naye. Nimeamua mimi mwenyewe na moyo wangu tu. Ruby, tafadhali naomba usimwamini kabisa wale jamaa. Kwa nini Gosugosu nisimwamini Unio? Kwa sababu hujamjua kiundani. Amejiunga na sisi siku chache tu zilizopita hapa. Unaweza vipi sasa kumwamini mtu kama huyo? Hilo swala niachie mimi. Mimi ndiye nitakayeamua Gosugosu, sawa? Ruby, kwa sababu swala hili limekuja katikati ya kazi nzito, nafikiri tutalizungumza baada ya kazi kumalizika. Hapa sio mara pake, alizungumza pale Gosugosu. Lakini Gosugosu, mimi sioni cha kuzungumza tena mara baada ya kazi. Hili jambo limeishia hapa tu na umenielewa kile ambacho nimezungumza. Kwa tuachane na hilo. Nataka tujadili swala la Matayo. Mpaka sasa hivi hakuna taarifa zozote kama Matayo amefanikiwa kuingia Santo Gomeo ama vipi. Nina wasiwasi sana, labda pengine mwenzetu atakuwa katika hatari kubwa sana, kwa sababu sio kawaida yake kukaa kimya kwa muda mrefu kama hivi. Tutazungumza hilo baadaye tukiwa wote. Kwa sasa tujielekeze katika misheni yetu iliyoko mbele yetu. Kila mtu amejielekeza kwenye misheni hiyo, na ndio maana tumeweza kufika hapa tulipofika leo. Lakini alichokwenda kukifanya Matayo Mulumbi ni misheni yetu pia nayo. Kwa hivyo ni lazima tujadili, tujue kinachoendelea katika misheni hiyo ni kitu gani. Na kama mwenzetu yuko salama tujue, na kama hayuko salama tujue pia tunafanyaje. Na ndio maana Ruby nasema kwamba hilo unalozungumzia wewe tutalijadili baadaye tutakapokusanyika wote kwa pamoja, ili kusudi kila mtu apate kutoa mawazo yake na tujue tunafanya kitu gani. Sawa. Na vipi lakini kuhusu ule mpango wa kuliharibu kabisa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere? Ulimweleza pia rais kuhusu wa mpango? Hapana, sikumweleza chochote kuhusu hilo. Ni kwa nini lakini Gosugosu, wakati unajua kabisa ule mpango ni hatari sana kwa taifa? Sikumweleza rais kwa sababu bado hatujafanya uchunguzi wa kutosha na kulifahamu jambo hilo kiundani. Hawezi kabisa kupeleka kwa rais jambo likiwa nusu. Lazima ulifikishe jambo likiwa na vielelezo vya kutosha na uchunguzi wa kutosha. Kwa hivyo tukishajua hili jambo kwa undani ndio tutapeleka kwa rais. Lakini ulipaswa kumweleza hivyo kusudi hatua za haraka za kiulinzi zianze kuchukuliwa kule kwenye bwawa hilo. Ruby alikuwa anazidi kusisitiza vile. Kama angeniuliza akina nani wanaotaka kuharibu bwawa hilo, ningemjibu kitu gani? Rais angeona mimi ni mtu ambaye nakurupuka kwenye kuzungumza mambo. Lazima kwanza tufanye uchunguzi na tupate ushahidi wa kutosha kujua ni kina nani wanaotaka kuharibu hilo bwawa. Ndipo taarifa hiyo itakapofikishwa sehemu husika kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Leo tutamhoji Makwa zaidi kiundani kusudi apate kutueleza. Lakini pia tukirudi katika hilo swala la Makwa, tulimwacha peke yake na tujue kabisa anaendeleaje hivi sasa. Nafikiri wakati tukisubiri Abduli arejeshwe, tunaweza kukimbia mara moja kujua maendeleo yake kule anaendeleaje. Yaani kweli ni wazo zuri. Tunatakiwa kumhamisha kabisa na kwenda naye mahali ambapo sisi tutampeleka Abduli kwa ajili ya mahojiano. Na vipi kuhusu hapa? Tutamwacha tu na wali ataendelea kupangalia. Walifunga nyumba ya Abduli wakaenda kwa Nawali na kisha kumkuta alikuwa bafuni. Gosugosu alimwachia maelekezo ya kuhakikisha anaendelea kutupia jicho katika ile nyumba ya Abduli. Halafu alitembea kwa miguu kuelekea kituo cha mafuta cha Mnara wa Mwenge, mahali ambako alikuwa ameliacha gari lao wakati ule wanakuja huku nyumbani kwa Abduli. Gari walilikuta lilikuwa salama kabisa kama ambavyo alikuwa ameliacha. Wakaingia kwenye gari hilo na kisha kuondoka kuelekea katika kambi yao. Ni mambo gani sasa ambayo mlikuwa mnazungumza na rais? Aliuliza vile Ruby wakati walikuwa kwenye gari. Tulimaliza kila kitu tu kuhusiana na misheni zetu ambazo tunafanya kutokea mwanzo mpaka tulipofikia na kile ambacho tunatarajia kufanya mbeleni. Mlimweleza pia kuhusiana na Matayo pamoja na hatari ambayo inamkabili. Ruby, hayo mambo yote nimesema kwamba tutazungumza pale ambapo tutakuwa tumekusanyika wote ili kusudi kila mtu atoe mchango wake, eh? Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu na huku alikuwa anaonekana kutohitaji maongezi zaidi. Ruby alikubali tu na safari ikaendelea kimya kimya. Mambo yangu ni mazuri sana.
Nina maisha mazuri, nina pesa za kunitosha, lakini kuna kitu kimoja tu ambacho bado tu sijakifanikiwa. Mapenzi. Kila linapokuja swala la mapenzi ninashika nafasi ya mwisho kabisa. Natamani kuwa na mwanamke mzuri ambaye nitazaa naye watoto na kutengeneza familia. Lakini kila ambapo najaribu matokeo yake yanakuwa sio mazuri. Aidha nakataliwa ama naishia kwenye matatizo tu. Nilikuwa naamini labda pengine Ruby angeweza kunikubali kwa sababu tumekuwa wote kwa muda mrefu, na mimi ni mtu ambaye ananielewa. Lakini matokeo yake nimepigwa za uso. Lakini siwezi kumlazimisha. Na isitoshe ni kosa langu, kwa sababu kama ningeweza kumjulisha mapema hisia zangu, pengine hivi sasa ningekuwa na miliki mzigo. Lakini ndio hivyo, tayari nimeshachelewa. Kumpata mwanamke kama Ruby ni bahati sana. Ni mwanamke mwenye kila sifa ya kuwa mke, na ndio maana nakuwa na hasira na Onio, kwa sababu wale vijana wanachokitafuta ni kutimiza haja zao tu za mwili basi na kisha kumwacha. Mwisho wa siku malaika wa watu wanaanza kuumia tu na moyo wake. Vijana kama Onio hawana kabisa mapenzi ya kweli na sio wauaji. Anyway, Gosugosu alikuwa amezama kwenye mawazo akiwa anazungumza vile, na alikuwa amesahau kwamba kumbe hiki ambacho alikuwa anazungumza hakuwa anazungumza tu ndani ya kichwa, alikuwa anazungumza kwa sauti na kusahau kabisa kwamba Ruby alikuwa pembeni yake, na akajikuta alikuwa anazungumza mwenyewe kama hivyo. Unasemaje Gosugosu? Ruby aliuliza vile swali. Oh sorry, nilikuwa nawaza nikajikuta nilikuwa nimezungumza na wewe, alijibu vile Gosugosu, na kimya kilitawala kwenye gari. Mara baada ya dakika 3 ama 4 Gosugosu aliuliza swali. Kwa sasa mlikuwa na mpango gani? Mipango ipi na nani tena Gosugosu? Ruby naye akauliza vile swali. Nauliza wewe pamoja na Onio, mna mipango ya kuoana ama ndio yale mambo ya kupotezeana wakati tu? Gosugosu, tafadhali sana, usianzishe tena mambo kama hayo, sawa? Naomba ujielekeze katika misheni ambayo unatukabili kama wewe mwenyewe ulivyozoea kutuambia. Mambo ya mapenzi ondoa kabisa kichwani. Matayo hayupo, na hivyo tunakutegemea wewe utuongoze. Please focus. Usijali Ruby, niko makini sana kwenye hayo mambo. Niko makini katika kuhakikisha misheni zetu zote zinafanikiwa. Lakini kile ambacho nataka nijua, je, Onio ana mpango wowote juu yako wa kukuoa ama ni mtu wa kupita tu? Itakusaidia kitu gani sasa Gosugosu hata ukijua mipango yetu? Nataka kujua kama atakuwa ni mpita njia ili kusudi mimi nisubiri akimaliza kupita mimi ndio nikuoe. Ruby aliangua kicheko alafu alizungumza. Gosugosu, tafadhali sana, naomba tusizungumze tena swala kama ile. Nimeshalifunga tayari, sitaki kabisa kulisikia, tafadhali sana. Lakini Gosugosu, kuna maelfu ya wanawake huko nje wamejaa kabisa dunia hii. Tafuta mmoja anayekufaa muoe. Mimi na wewe hatuwezi kabisa kuwa wapenzi Gosugosu. Sawa, nimekuelewa Ruby, alijibu vile tu bwana Gosugosu, na kisha ukimya mkubwa ulitawala katika gari mpaka walipofika kwenye kambi yao ile ambayo walikuwa wamemwacha Makwa. Yaani nyie watu na mashetani makubwa kabisa, mnaweza vipi kuniacha mimi katika hali kama hii? Mara tu baada ya kina Gosugosu kuingia kwenye chumba cha Makwa, Makwa alisikika alikuwa anafoka vile kwa hasira. Chumba kilikuwa na harufu kali kweli kweli. Ni kwa nini mmeamua kunitesa namna hii kweli? Alikuwa anazidi kufoka vile bidada wa kuitwa Makwa. Yote umeyataka mwenyewe Makwa kwa kushiriki katika mambo maovu ya kuihujumu nchi yetu ya Tanzania. Na ulichokosea ni kwamba hukujua kama Tanzania ulinzi na usalama wa nchi hii sio wa majeshi peke yake, bali kila raia pia anahusika na ulinzi wa nchi yake. Bado uko na safari ndefu sana mpaka pale utakapokuwa huru kama itawezekana. Ruby, mpeleke bafuni akaoge tuondoke naye, alizungumza vile bwana Gosugosu, na huku alikuwa anafungua pingu alafu akainua ndoo ambayo hii walikuwa wamemwachia Makwa kwa ajili ya kujisaidia, alienda nayo chooni. Akina Gosugosu walipoondoka kwenda nyumbani kwa Nawali, walikuwa wamemwacha Makwa akiwa amefungwa pingu mkono mmoja ambao huu ulikuwa umeunganishwa katika kitanda cha chuma ambacho alikuwa analalia.
Mezani waliweka chakula cha kumtosha siku nzima, alafu akamwekea ndoo kwa ajili ya kujisaidia pale pale. Ruby alimpeleka Makwa bafuni ambako alioga, alafu akaondoka naye kurejea nyumbani kwa Abduli, na huko alikuwa amefungwa kitambaa machoni kusudi asione mahali ambako alikuwa anapelekwa. Jamani, mimi nimechoshwa kabisa na mateso, nataka kuwa huru sasa. Siwezi kuendelea kuvumilia tena mateso, alizungumza vile Makwa wakati walipokuwa kwenye gari wakielekea nyumbani kwa Abduli. Utakuwa huru Makwa pale tu ambapo utakapoamua kutueleza ukweli wote kuhusu mipango yenu yote ya hujuma. Lakini tayari mimi nimeshawaeleza kila kitu ambacho nimetuma kuja kufanya hapa Tanzania. Ni kitu gani ambacho mnataka tena? Ule ulikuwa na utangulizi tu Makwa. Mazungumzo yenyewe rasmi kabisa yatafuata baadaye, na hiyo itakuwa ni fursa yako kama utataka kuwa huru. Ukishindwa kuitumia nafasi hiyo, basi utapelekwa mahali ambapo utaishi maisha yako yote, alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu na kuongeza sauti ya muziki kwenye gari. Hakuwa anahitaji kabisa maongezi. Walifika nyumbani kwa Abduli na kisha walimkuta na Wali alikuwa anawasubiria tu. Makwa alishushwa kwenye gari na kisha aliingizwa ndani. Gosugosu alichukua simu na kisha kumpigia Jerome. Vipi, ni kitu gani ambacho kinaendelea huko? Kuna tatizo lolote? Mara baada ya simu kupokelewa, Bwana Gosugosu ndio alianza kuzungumza vile. Hakuna tatizo lolote kabisa Bwana Gosugosu, tuko njiani tunarejea. Ni mimi ambaye nilimchelewesha tu na nilikuwa na majukumu ya kufanya ofisini. Sawa Jerome. Mara baada ya dakika 15 Jerome aliwasili na huku nyuma yake kulikuwa na gari jingine ambalo lilikuwa linawafuata. Unio alishuka kwenye gari na kisha alikuwa anafuatwa na Jerome. Katika gari hilo ambalo lilikuwa linawafuata nyuma walishuka watu wanne. Gosugosu, utatusamehe kidogo kwa kuchelewa, alizungumza vile Jerome mara baada ya kushuka kwenye gari hilo. Usijali kabisa Bwana Jerome. Sawa, sasa nimekuja hapa na watu wanne kutokea kule SNSA. Hiyo yote ni kwa ajili ya kulinda nyumba hii ya Bwana Abduli. Sawa, vizuri, alizungumza vile Bwana Gosugosu na kisha wale jamaa wakapewa maelekezo ya kutoruhusu mtu yoyote kuingia ndani. Makwa alitolewa ndani na kisha aliingizwa kwenye gari, wakaondoka kuelekea katika nyumba maalum ambayo SNSA huwa wanaitumia kwa ajili ya kuwahoji watu sugu. Katika nyumba maalum ambayo SNSA huwa wanatumia kwa mahojiano ya watu sugu, Abduli pamoja na Makwa kila mtu aliwekwa kwenye chumba chake. Kulikuwa na vyumba vinne vya mahojiano katika nyumba ile. Sasa mimi tena lazima kuondoka hapa kusudi nikamalize sehemu iliyobaki ya kutengeneza picha za miili ya familia ya Abduli waonekane kweli kabisa wamekufa. Zoezi hilo litafanyika pale SNSA na huu utakuwa ni mwisho wa operesheni yetu, na tutamuondoa kabisa Abduli katika mtandao huu wa kina Shauni. Mara baada hapo sasa tutaanza kushughulikia masuala yetu mengine tu, alizungumza vile Bwana Jerome na kisha aliwaaga kina Gosugosu na akaondoka zake. Wengine wote walikusanyika sebuleni mara baada ya kutakiwa kufanya hivyo na Gosugosu. Ndugu zangu, kwanza kabisa poleni kwa kazi kubwa na ngumu tuliofanya tangu jana, kwa sababu ni wazi kabisa hakuna mtu aliyefumba jicho lake mpaka tulipokamilisha kazi asubuhi, nchi yetu kuiona iko salama. Haikuwa ni kazi nyepesi hata kidogo. Gosugosu alianza kuzungumza vile. Misheni yetu ilikuwa ni kuhakikisha mpango wa kusambaza kirusi jijini Dar es Salaam haufanikiwi kabisa, na misheni hiyo naweza kusema kwamba imekamilika kwa 100%. Sasa jiji liko salama kabisa na nchi yote iko salama. Wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania wameamka asubuhi ya leo wakiwa salama kabisa na wanaendelea na shughuli zao za uzalishaji wa mali bila kujua kama kulikuwa na hatari kubwa, lakini imeondolewa na watu wachache wenye kupenda nchi yao ambao ni sisi. Kwa lazima tujipongeze kwa hiki kikubwa ambacho tumekifanya kwa taifa letu. Iliyobaki mbele yetu ni kazi ndogo tu ambayo Jerome anakwenda kuimalizia. Hongereni sana nyote kwa mara nyingine tena kwa kazi kubwa ya kulikomboa taifa hili. Alikuwa anazungumza vile tu Bwana Papi Gosugosu, alafu alinyamaza kidogo. Jana mimi pamoja na Jerome tulikwenda Dodoma kule kuonana na Mheshimiwa Rais. Na niseme tu kwamba kwangu mimi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kukutana ana kwa ana na rais. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Bwana Gosugosu, alafu alishika kidogo na kuendelea kueleza wenzake kila kitu ambacho alikuwa amezungumza na rais, isipokuwa swala la Matayo Mulumbi ndilo ambalo hakuzungumza. Na niliwaambia niliporejea.
Na leo narudia tena kuambia kwamba rais anashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo tunaifanya, na ametuomba tusikate tamaa, tuendelee kupambana kuhakikisha taifa letu linakuwa salama, na yeye muda wote yuko nyuma yetu. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais kutambua mchango wetu na kuturuhusu kuendelea na misheni yetu. Angekuwa ni mtu mwingine angeweza kusema kwamba kwa mahali tulipofikia basi tuviachie vyombo vingine viendelee. Lakini yeye ametuachia sisi tuendelee na misheni yetu mpaka pale tutakapokuwa tumekamilisha wenyewe. Alizungumza pale Bwana Unio, na Gosugosu aliendelea kuzungumza. Sasa mchana kabla hatujaondoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma, Jerome alipigiwa simu na Bwana Shauni Chao. Walizungumza mambo mengi kupitia simu ile, lakini kulikuwa na jambo moja kubwa sana ambalo walizungumza pia. Shauni Chao alimweleza Jerome kwamba Gregory Mwasamaki ambaye ni Matayo Mulumbi amekamatwa na jeshi wakati anajaribu kuingia nchini Santo Gomeo. Gosugosu alinyamaza mara baada ya kuona mabadiliko ya ghafla katika sura za watu wote mle ndani. Lakini Gosugosu, ni kwa nini hukutaka kutueleza mapema jambo kama hili? Agai akauliza vile swali. Sikueleza mapema kwa sababu tulikuwa na misheni ngumu sana ambayo hii ilikuwa inahitaji utekelezaji wa umakini kwelikweli kwa kutumia akili zetu. Na ndio maana sikufanikiwa kuambia chochote kwa kuhofia kwamba tungeshindwa kufanikisha misheni yetu tukiwa tunawaza tu huku aliko Matayo Mulumbi. Mtanisamehe sana kwa kufanya hivyo kama nitakuwa nilifanya vibaya, lakini lengo langu lilikuwa ni zuri tu. Haukufanya vizuri kabisa Gosugosu. Mara kwa mara tulikuwa tunakuuliza kama unazo taarifa zozote kuhusu Matayo, lakini hukuwa unasema chochote. Haujatutendea haki hata kidogo kusema ukweli. Alizungumza vile Ruby na kuanza kulia pale pale. Gosugosu, ni kwa nini lakini ukatufanyia hivyo wenzako? Na Wali naye alikuja juu na kuuliza vile. Sikilizeni kwanza ndugu zangu. Swala hili ni kubwa na ni gumu mno. Na ndio maana sikuwa nataka kueleza mpaka pale ambapo tutakuwa tumetulia. Sasa naombeni mtulie na kisha mnisikilize. Zilipita dakika 5 za ukimya, alafu Gosugosu aliendelea kuzungumza. Kwa mujibu wa Bwana Shauni Shao ni kwamba mpaka sasa hivi bado Matayo anashikiliwa na jeshi nchini Santo Gomeo. Mna hakika mpaka sasa hivi bado atakuwa yuko hai? Na Wali aliuliza pale swali. Naona uhakika gani hao watu kwamba Gregory Mwasamaki ndio Matayo Mulumbi mwenyewe? Ruby naye aliuliza swali hilo. Inavyoonekana ni kwamba jamaa tayari wamefahamu kila kitu, kwamba Gregory Mwasamaki ndio Matayo Mulumbi. Sitaki kuwaficha kitu ndugu zangu, lakini Matayo Mulumbi anakabiliwa na adhabu ya kifo. Kwa sababu Shaoni kwa mdomo wake alipokuwa anazungumza na Jerome alisema kwamba watamuua Matayo. Alizungumza vile Gosugosu na kisha kuzidisha hofu kubwa mle ndani kwa watu wote. Mungu wa majeshi, nyosha mkono wako basi kusudi muokoe Matayo. Alikuwa anazungumza vile tu bidada wa kuitwa Ruby, na wali midomo yake muda huu ilikuwa inamtetemeka tu. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anataka kuzungumza kitu, lakini akajikuta alikuwa anashindwa kabisa kuzungumza kwa kuchanganyikiwa. Hasa kama Shauni Chao tayari ameshajua kuhusu kukamatwa kwa Matayo Mulumbi. Hii inatupatia picha kamili kwamba mtandao wao ndio unahusika na mapinduzi yaliyofanyika huko Santo Gomeo. Na walifanya makusudi wakijua kwamba hiyo ni njia rahisi ya kumkamata Matayo Mulumbi. Alizungumza vile Unio. Ni kweli kabisa huko sei bwana Unio. Hii inatoa picha pana kwamba mabeberu wako nyuma ya mapinduzi hayo, na lengo lao kubwa ni kumzuia Matayo Mulumbi kuingia Santo Gomeo. Walijua njia ya kumkamata mara tu baada ya kuingia ni kufanya mapinduzi, kwa sababu nchi itakuwa chini yao. Gosugosu alikuwa anazungumza vile. Kwa sasa tutafanya kitu gani hapa kwa ajili ya kumwokoa? Kwa sababu mimi sitaki tena kuendelea na hiyo mission ya kumtafuta Profesa Jemerusi jamani. Kile ambacho mimi nataka ni kurejea nyumbani tu kwa Matayo basi. Alikuwa anazungumza vile bidada Ruby, na kwa machozi alikuwa anamtoka tu muda wote. Jambo hili sasa ni moja kati ya masuala ambayo tulimweleza rais pia. Yeye aliguswa sana na akaahidi kwamba kulichukua yeye mwenyewe jambo hili. Kwa hivyo jamani, swala hili lipo katika mikono ya rais. Ameahidi kufanya kila ambalo anaweza kuhakikisha Matayo pamoja na wengine wote wanarejea nyumbani wakiwa salama kabisa.
Ni namna gani sasa atafanya kuhakikisha Matayo anarejea nyumbani akiwa salama? Nawali aliuliza vile swali. Hajatueleza mpango wake wote alionao ni upi kufanikisha kumtoa Matayo Mulumbi kule na watu wake wakiwa salama. Lakini asubuhi ya leo aliondoka na kwenda Ethiopia, Addis Ababa, kuhudhuria kikao cha dharura ambacho kiliitishwa na mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, ambacho hicho kinahusu masuala ya mapinduzi ambayo yanaendelea kutokea hapa Afrika ikiwemo huko Santo Domingo. Rais akatuahidi kwamba atazungumza na sisi leo jioni mara tu baada ya kurejea kutoka huko Ethiopia. Nafikiri hapo ndipo atakapotueleza mkakati wake wa kumkomboa Matayo Mulumbi. Kwa hivyo msio na wasiwasi kabisa ndugu zangu. Matayo atarejea nyumbani akiwa salama kabisa. Nina uhakika mkubwa sana rais wetu atafanya kila ambalo anaweza kuhakikisha Matayo na wengine wote wanarejea nyumbani wakiwa ni wazima kabisa wa afya. Alizungumza vile Gosugosu na huku alikuwa anajaribu kuwatoa hofu wenzake. Lakini kama anao mkakati wowote wa kumwokoa lazima ufanyike kwa haraka sana kabla wanajeshi hawajamuua Matayo. Alizungumza vile bidada Nawali. Msijali kabisa jamani. Matayo Mulumbi atakuwa salama kabisa na atarejea nyumbani kuungana na sisi akiwa mzima kabisa. Rais hawezi kabisa kumwacha Matayo auawe hata mara moja. Lazima atafanya kila ambalo anaweza kumrejesha yeye pamoja na wengine wote nyumbani kama alivyoahidi. Kwa hivyo sisi tuweni na imani na rais. Mtanisamehe kwa kuwapeni taarifa hii ambayo imewaumiza sana mioyo, lakini katika haya mapambano lazima mambo kama haya yaweze kujitokeza. Kwa hivyo tusizoee tu kupokea taarifa nzuri kila wakati, lazima tujifunze na kupokea pia taarifa mbaya kama hizi. Tujifunze kwa majasiri kusudi hata pale ambapo tutakapokuwa tumepokea taarifa ambayo sio nzuri isiweze kuturudisha nyuma hata mara moja. Tusonge mbele zaidi kwa ari kubwa. Nimekuelewa vizuri kabisa Gosugosu. Jamani, tuwe majasiri katika jambo hili na kila mmoja muombe Matayo Mulumbi ili kusudi awe salama na watu wote waliokamatwa huko. Alizungumza vile Agai. Jamani, mimi nahitaji mapumziko kidogo. Alizungumza vile Ruby na huko alikuwa anatoka nje. Hata mimi pia nahitaji mapumziko jamani. Alizungumza vile Nawali na huko alikuwa anamfuata Ruby nje pia. Ni wazi kabisa kwamba taarifa hii imewastua sana. Tuwape muda wapumzike. Jamani, lazima niwaambie ukweli kabisa kwamba Matayo yupo katika hatari kubwa na kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba tukapokea taarifa kubwa kwamba ameuawa. Sikutaka kulizungumza hili mbele yake na Ruby hapa. Hawa ni wanawake, hawana kifua cha kuweza kupokea taarifa mbaya kama hii. Kwa sababu Shauni Chao alimhakikisha kabisa Jerome kwamba lazima watamuua Matayo. Kwa kile ambacho mimi naombea ni kwamba mpango wa rais uwe wa haraka sana kusudi waweze kumwokoa Matayo kabla hawajamuua. Watu wote waliisha kuguna tu mara baada ya Gosugosu kushindilia msumari wa moto kwamba inawezekana kabisa Matayo Mulumbi akauawa huko Sogo. Inawezekana Matayo Mulumbi akauawa huko Santo Gomeo. Lakini pia tuliweke hili swala pembeni kidogo kwa muda, wakati tunasubiria kusikia kutoka kwa rais kama alivyoahidi mwenyewe kwamba atazungumza na sisi pale ambapo atakaporejea kutoka Addis Ababa. Kwa sasa tuna kazi ya kumhoji Abduli Tarik. Kwa tusipoteze muda, twendeni tukaianze kazi mara moja. Tukimaliza tunamhoji na Makwa pia. Alizungumza vile bwana Gosugosu. Waliondoka na kwenda katika chumba ambacho Abduli Tariki alikuwemo humo kwa ajili ya mahojiano. Vipi bwana Abduli, unaendeleaje? Aliuliza vile bwana Papi Gosugosu mara baada ya kuingia ndani ya chumba hicho. Nashukuru kwa yote, mimi naendelea vizuri tu. Familia yangu pia inaendeleaje? Natamani sana kama ningepata nafasi ya kuzungumza na mke wangu. Nafasi utapata tu bwana Abduli, lakini sio kwa sasa hivi. Gosugosu alizungumza vile na alimweleza Abduli kitu ambacho Jerome alikuwa anakifanya kusudi kumfanya Shauni Chao amini kama kweli familia ya Abduli walifariki kwenye ajali ya gari huko Arusha. Abduli, naona kabisa unaona ni namna gani tunavyohangaika kuhakikisha wewe pamoja na familia yako mnaishi maisha mazuri yenye furaha na amani hapa Tanzania. Unashuhudia pia kwa macho yako mawili vile ambavyo tunahangaika kuhakikisha tunakuondoa wewe na familia yako katika mikono yake na Shauni Chao. Kwa hivyo nina uhakika kabisa kwamba saa chache zijazo Tayari wewe pamoja na familia yako mtakuwa mmefutwa katika kumbukumbu zote za CIA, kwa sababu watakuwa naamini kabisa kwamba wewe umekufa na umezikwa, na hata familia yako yote wamepata ajali, wamekufa, wamezikwa. Haya yote tunafanya kwa sababu kuna kitu muhimu sana tunahitaji kutokea kwako Bwana Abduli. Wakati sasa umefika wa kufahamu kila kitu kuhusiana na hawa watu ambao walikuwa wanakutumia wewe katika mipango yao yote hapa Tanzania. Tafadhali sana Abduli, naomba utueleze kila kitu, usiache hata nukta moja. Hili ni zoezi la mwisho kabisa kabla ya kwenda kuungana na familia yako rasmi kabisa na kuwa huru. Alizungumza vile Bwana Papi Gosogoso. Ulipita ukimya wa sekunde chache, alafu Abduli alianza kuzungumza. Mimi siwajui kabisa majina yenu wote. Ninawafahamu mimi ni kama wawili hivi, na wali pamoja na Jerome tu basi. Hata hivyo nawashukuru sana nyote kwa yote ambayo mmefanya kwangu mimi na kwa familia yangu. Nikiri kabisa kwamba mmefanya kazi kubwa sana. Natamani kama hata Watanzania wangejua hiki ambacho mmekifanya kwa ajili yangu mimi, kwa sababu mmefanya kitu ambacho hata mimi bado najiuliza imewezekana vipi mkafanikiwa kukifanya. Kwa hivyo nawashukuru ni sana kwa kuweza kuiokoa familia yangu. Alikuwa anazungumza vile tu Bwana Abduli. Alinyamaza akameza mate kulainisha koo lake, alafu aliendelea kuzungumza. Mmeokoa maisha yangu na kunifanya nifumbue macho. Nilikuwa katika upofu miaka yote, sikuona madhara ya mambo ya kikatili ambayo nilikuwa nayafanya na yale ambayo tayari nilikuwa nimeyafanya. Nimetoa roho za watu wengi sana kusema ukweli, na nilikuwa naamini kwamba nilikuwa nafanya jambo sahihi. Lakini mara baada ya familia yangu mwenyewe kunusurika kuuawa, nimeona uchungu ambao wanaopata wale ambao watoto wao wanauawa au wake zao wanauawa. Watu wengi wamepoteza wazazi katika matukio mengi ya kigaidi ambayo mimi ndio nilikuwa ni mratibu wake nikiwa kwenye kundi la Al-Qaeda. Lakini hakuna uchungu wowote ambao nilikuwa naupata. Naamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma atanisamehe makosa yangu yote ambayo nimeyafanya kabla. Alikuwa anazungumza vile tu Bwana Abdul Tarik. Mchirizi wa machozi ulikuwa unaonekana pembeni ya macho yake. Alikuwa analia kwa uchungu tu Bwana Abduli. Abduli, sisi hapa tunasubiria kusikia mambo muhimu kuhusiana na mtandao wako na mipango yote ya CIA hapa nchini Tanzania. Alizungumza vile Gosogoso. Ninaumia sana kwa niliyofanya na yote ambayo nilikuwa nataka kuyafanya, na najutia sana kusema ukweli. Alikuwa anazungumza vile Bwana Abduli, na huku alikuwa anavuta shuka na kufuta machozi. Abduli, endelea tafadhali. Endelea na yale masuala muhimu tu, baadaye utakapokuwa peke yako utapata nafasi nzuri ya kujutia yote ambayo umeyafanya. Sasa hivi hapa sisi tunataka kufahamu kila kitu muhimu ambacho Marekani wanakipanga kwa Tanzania, na bila shaka wewe utakuwa unajua mambo mengi kuhusu hilo. Alizungumza vile Bwana Papi Gosogoso. Kwanza kabisa nilikuwa naomba nikuhakikishie kwamba Marekani kama taifa halihusiki kabisa katika jambo hili. Alizungumza vile Bwana Abduli. Marekani hawahusiki vipi wakati wanalitumia shirika lao la ujasusi la CIA kutuhujumu sisi wa Tanzania? CIA ambao ni wa Marekani ndio wametengeneza mtandao wao hapa Tanzania. Wanapata taarifa zote kuhusu serikali na nchi. Wanafanya kila ambacho wanakitaka kuhujumu nchi yetu. Kwani hao CIA wanafanya kazi kwa niaba ya nani kama sio Marekani? Aliuliza pale Agai. Kuna kitu kimoja ambacho inaonyesha bado hamjakijua. Wapo watu wenye nguvu sana ambao ndio wanaitawala dunia. Hao ndio wako nyuma ya huu mtandao ambao na mimi nimo. Alikuwa anazungumza pale Abduli. Watu wanaoitawala dunia. Ni akina nani watu wanaoitawala dunia? Unio aliuliza pale swali na huku alikuwa anaonekana kucheka kidogo. Kusema kweli kabisa hata mimi siwajui hao watu. Lakini kile ambacho mimi najua ni kwamba hao watu ndio ambao wanaitawala dunia hii ambayo tunaishi sisi. Alizungumza pale Abduli. Gosogoso alicheka kidogo alafu alizungumza. Abduli, sasa haya mambo ambayo unaanza kutueleza ni mambo mapya kabisa ambayo yanatutoa kabisa kwenye mstari unajua.
Tunachohitaji kujua sisi ni mipango yako na CIA hapa Tanzania. Nini mnapanga kufanya, wapi, lini? Hicho ndicho sisi ambacho tunataka kujua. Naombeni mniamini ndugu zangu, serikali ya Marekani haihusiki kabisa katika swala kama hili, bali wanahusika ni wakubwa wa dunia. Hapo ndipo sasa wanatuchanganya Bwana Abduli. Ni akina nani hao ambao wanaita ni wakubwa wa dunia? Gosugosu alimkatisha Abduli na kuuliza kwa ukali kidogo. Ni kama nilivyowaambia mwanzo tu kwamba mimi mwenyewe awali sikulifahamu hili jambo, na sikujua kabisa kama dunia hii wapo wakuu wake ambao wanaiendesha na kuamua mambo mbalimbali yafanyike. Gosugosu alimkatisha tena Abduli na kumuuliza swali. Ni akina nani hao watu ambao wanaitawala dunia? Kwa sababu mimi ambacho nakijua mtawala wa dunia hii ni taifa la Marekani, kutokana na nguvu yake kubwa ambayo alionayo kiuchumi na kijeshi pia. Alizungumza vile Agai. Abduli, tafadhali sana tueleze kila kitu kuhusu wewe mpaka ukafika hapa ulipofika leo na mipango yenu yote wewe pamoja na hao CIA. Basi ndicho sisi tunachohitaji kujua. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Kilipita kimya cha sekunde chache, alafu Abduli alianza kuzungumza. Wengi wanaamini kwamba mimi natoka Iraki, lakini kweli ni kwamba mimi natokea Afghanistani. Elimu yangu ni shahada ya uzamili katika masuala ya mawasiliano ambayo nimeipata nchini Malaysia. Na kumbe wewe ni msomi mzuri kabisa ambaye ungetumia elimu yako katika kuleta maendeleo kwa nchi yako, lakini ukaamua kuwa gaidi kabisa. Alizungumza vile Nawali. Ni kweli kabisa unachozungumza Nawali, lakini gaidi anaweza kuwa mtu yoyote ule, kwa sababu wapo wasomi wengi tu lakini ni magaidi. Ugaidi siku zote mimi naamini kwamba ni swala la kiimani, na ndio maana msishangae kusikia mtu ni daktari lakini bado anajihusisha na ugaidi vile vile. Endelea. Gosugosu alimwambia vile Abduli kwamba endelee. Abduli aliendelea kusimulia historia yake mpaka amefika hapa. Bwana, sisi sote tunahitaji kujua Abduli alikuwa na mipango gani mingine na hawa CIA, na vipi kuhusu kuokolewa kwa Bwana Matayo Mulumbi kule nchini Santo Gomeo. Matayo atauawa ama ataokolewa? Na kama ataokolewa, mission ya kumpata Profesa James Jackson itakwama ama atataka kuendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi hii nzuri inaitwa Mpango Maalum msimu wa pili.